Tumeona umeweza kuungana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Kigwangalla ya kukwea mpaka kilimani au kukwea mpaka kileleni katika mlima Kilimanjaro. Babu, umejipanga vipi?
Nimejipanga kisawasawa kwa sababu hili ni jambo la taifa, kwa sababu ukizingatia vivutio ambavyo tulivyokuwa navyo nchini kwetu, kwa mimi ambaye niliweza kusafiri baadhi ya nchi, nimeona Tanzania hakuna kama Tanzania, na tuna vivutio vingi, mojawapo ikiwa mlima Kilimanjaro, na ndio maana nimehamasika kwenye hili ili nipande kileleni, na wengine watapomuona Mwarabu Fighter yupo kileleni, naamini watakuja kupanda mlima Kilimanjaro tuweze kudumisha utalii wa ndani. Hivyo tu ya.
Ya, moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana kwamba watu ambao wanapiga sana jimu huku pumzi lazima ikate. Wewe unawaambia nini watu wenye maneno kama
Inategemea, lakini binafsi mimi naona una swala la kupanda mlima alitegemei kuangalia gym. Kupanda mlima ni vitu ambavyo tayari unakuwa tayari ushaviweka katika mentality ya uwezo wa akili yako na kile unachokifanya. Maana mlima huwezi kupanda kwa kukimbia bwana. Mlima unaupanda taratibu ili ufike kileleni. Naamini nitafika kileleni.
pumzi ipo?
Ya kutosha sana.
Okay, mbali na kuja mlima Kilimanjaro, lakini wewe watu wanazungumzia kwamba Watanzania wengi, na hata tulivyofika kule Kilimanjaro kule katika geti la kuingilia tulikutana na watu wengi ambao wanatoka nchi za nje, wazungu kutoka Botswana, kutoka South Africa. Ubongo wengi hatuna ile utamaduni wa kuja kutembelea vivutio vyetu, kitu ambacho kinatukatisha. Kwa maono yako wewe, kama ulivyonadi kwamba umejaribu kutembea katika nchi mbalimbali, unahisi ni nini? Kipato au sisi yani hatuna nini, hatuna ile desturi?
Kwanza ukizingatia swala la kipato hapo inabidi uondoe, kutokana vivutio vyetu vya ndani ya nchi, sisi hatulipi kama wageni. Sisi tunalipa kutokana na uzao tuliokuwa nao. Tuna rate yetu ambayo tunalipa iko chini sana, na kila Mtanzania hata wa chini anaweza kuja kutembelea vivutio vyetu, mojawapo ikiwa mlima na vitu ambavyo vinavyoendekana vilivyokuwepo kama vivutio vya nchi yetu. Kwa hiyo naamini kwenye swala la kipato sio sahihi, ila sema tu Watanzania bado tulikuwepo tuko nyuma kwenye swala la utalii wa ndani. Kwa hiyo sisi tukiwa kama mabalozi tunaamini kabisa tutapokuwa tumepanda kileleni tutashawishi wengine kuja kutembelea mlima wetu, na sio wageni tu, Watanzania wengi watashawishika baada ya sisi kutuona na tukiwakilisha wengine.
Okay, mastaa mnatembea na fursa, ni kauli ambayo inatembea sana. Mastaa mnatembea na fursa. Hadi aseme waziri kwamba twendeni tukapande mlima Kilimanjaro na nyinyi mnaungana, lakini wewe kujimeke, kujitengeneza na familia yako kwa ajili ya kuja kupanda ni kitu ambacho ni kigumu sana. Wewe unakizungumzaje Mwarabu Fighter?
Wengi wao wanakuwa hivyo, lakini binafsi mimi nachosema tu, mimi mwaka huu mwezi wa pili nilikuwepo hapa Marangu, nilikuja kwa ajili ya Kili Marathon. Maana mimi huwa napenda kushiriki sana mashindano ya Kili Marathon. Kwa hiyo nilikuja kwenye Kili Marathon na nilifikia Marangu na nilikwenda mpaka Waterfalls ya kilomita 2, lakini katika kutembea kilomita 2 zile nikasema kabisa nitajipanga nije kileleni. Lakini imekuwa ni vizuri Mheshimiwa Waziri Kigwangalla kuona hili na kutusababisha watu wote, wasanii wote na watu maarufu kujumuika kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Imekuwa ni fursa zaidi ya zaidi, lakini hata mimi mwenyewe bado nilikuwa na ndoto ya kwenda kileleni. Kwa hiyo swala kama hili kwangu mimi naona kabisa utalii wa ndani ndio wenyewe unafunza vitu vingi. Maana sisi tuna vitu asilia, hatuna vitu vya kuungaunga kama wenzetu. Unakuta mtu anakuwa na mlima lakini mlima umetengenezwa. Sisi mlima Mungu katupachikia kabisa vitu tunavyo wenyewe kabisa. Na ndio maana hata wazungu, watu tofauti tofauti kutoka duniani wanapenda kutembelea kwetu kwa kuona sisi tuna mali. Lakini sisi wenyewe mali hizi hatuzioni. Ni hivyo.
Unahisi kwa nini hatuzioni?
Ni utamaduni tu ambao tuliojiwekea, lakini huku tunapoelekea naamini kabisa kila Mtanzania anakuwa yuko shawishi sana kwenye vitu vya ndani kuliko nje.
Sawa. Mimi naomba kwa sababu ni siku 7, kupanda siku 4 kushuka siku 3. Tutaonana baada ya kushuka, au sio?
Itakuwa ni vizuri kwa sababu mimi kwanza nikuhakikishie tu kitu kimoja labda ambacho wewe mtangazaji utakuwa hujui, maana unaona unacheka cheka tu kwa kuona Mwarabu labda ni mtu ambaye ataishia kilomita 5 au 6. Labda nikuhakikishie kitu kimoja. Yaani ujaji wangu hapa nimejipanga na ilikuwa na uwezekano kufanya kama yule jamaa mwenye story pale, nasikia kila nikipita nasikia story yake ni kubwa sana. Si katokea Marekani, si katokea wapi, yule kaacha story ambayo hapo kila mtu anaiongelea, kupanda masaa 5 mlima na kushuka. Na mimi hiyo story nilikuwa na nani, lakini kwa timu nilokuja nayo siwezi kufanya hivyo, itabidi nipande mdogo mdogo kutokana niangalie timu, kwa sababu binafsi vile vile sitakuwa napanda tu, lakini naamini vile vile nitakuwa naangalia na wale wenzangu nyuma, kama kuna mtu kadondoka nimpe msaada. Kwa hiyo nitakuwa nipo katika sehemu zote nachezesha hivyo ili tuweze kupanda pamoja tushuke pamoja. Lakini nikija mwenyewe kama mwenyewe nitaacha historia hapa mlima huu.
Hivyo wewe nihakikishie ninachokuambia leo, utaona.
Lini tunakuja sasa wenyewe?
Utaona mimi hii story nitakuja kuiacha. Ngoja kwanza niende kileleni afu nirudi. Ya, ila kiukweli nimejipanga na sifanyi vitu vya kubahatisha.
Nashukuru sana.
Ili ukiamini nimejipanga utanisubiri muda ninavyoshuka.
Okay, poa basi. Haina noma, tutaonana siku ya 7.
Pamoja sana. Ila sana sana tukutane kileleni.
Vipi tuna hapo katikati kidogo hali ilikuwa ni mushkeli, wewe umepata kidogo matatizo. Tumeona misuli ilikaza. Hili pengine unaweza ikakupa nguvu ya kuendelea na safari.
Ndio maana nimekuambia kwenye maisha kuna changamoto, na unapokutana na changamoto lazima ukabiliane nayo. Maana hamna yoyote aliyofanikiwa bila kukutana na misukosuko.
Yes.
Misuli imekaza kwa sababu mimi ni mfanya mazoezi, nafanya mazoezi sana. Sasa isitoshe mazoezi mimi nafanya asilimia kubwa tambarare. Ni sasa hii kupanda mlima ndio the first. Unapopanda mlima kama hivi inatokea kwa mtu wa mazoezi misuli lazima unaniata cheza mpira unaga unaondokaga uwanjani.
Kaza.
Kwa hiyo kitu kwangu ni cha kawaida, afu changamoto sana sana mimi nachokiona tu tuangaliane kesho kutwa hapo kileleni.
Yes.
Na wengine wataona kabisa ni kuamini kuwa changamoto zinaweza kusababisha mtu give up.
Kwa unakwea? Yes.
Maana kuna watu ni wepesi kukata tamaa wanapokutana na matatizo. Kwa hiyo mimi nachokiamini kileleni, na wengine ili waje wajue kabisa utalii wetu wa ndani ukoje.
Au sio? Au sio?
Sina mengi ya kuongea wazee.
Poa bwana, maandalizi mema.
Pamoja. Yaani kwenye hili kiukweli nishukuru serikali ya awamu ya 5 ikiongozwa na Dr. Joseph John Pombe Magufuli pamoja na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr.
Yes.
Hamis Kigwangalla kwa kuweza kutuwezesha na kufika huku ili kuwafanya hata wengine wavutiwe na utalii wetu wa ndani. Kwa hiyo mimi ninachokiona tu changamoto zipo, na kama zipo ni ndogo ndogo ambazo zinawezekana.
Yes.
Ila tunaamini kabisa kileleni unafika. Hata uwe mtu wa aina gani kileleni unafika. Yaani kwenye hili ndio naamini hilo. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea.